Hata hivyo, inawezekana kama ilivyotabiriwa uwepo wa chukizo la uharibifu, tulitabiriwa hata akina sisi ambao tutakuwa waaminifu hata kufa. Nimalizie hapo. Na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, wala naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Ataigawa nchi kwa rushwa. Karibu kila pesa itakayokuwa inapatikana itakuwa inafanya kazi ya kumnunua huyu, ya kumnunua huyu, ya kumlazimisha huyu akili hivi, ya kumtesa huyu, ya kumlipa huyu, aenda akauwe kule, aenda akawinde watu kule. Pesa zitafa, ataigawa nchi kwa rushwa.
Kuishi maono ya Mwalimu Nyerere ni kama kutafuta uhuru mpya. Yaani shughuli yake kama ambavyo umetoka kuzungumza hapo. Siku za nyuma kusema uongo, watu walikuwa wanaogopa kusema uongo. Siku hizi watu wanaogopa kusema ukweli. Yaani kusema uongo, unajua hata kwenye maandiko ni dhambi. Usiseme uongo. Siku za nyuma watu walikuwa wanaogopa kusema uongo. Siku hizi kuna mazingira watu wanaogopa kusema ukweli. Yaani ukweli ndio unakuwa mbaya zaidi kuliko uongo. Mambo mengi ukimsikiliza makamu wa rais aliyokuwa na address, na ukirudi nyuma kumsikiliza hotuba nyingi sana za baba wa taifa, mambo aliyokemea baba wa taifa tunaishi nao sasa hivi mtaani kwetu.
Kama taifa letu liliwahi kuwa na bahati ni kupata rais aliyechukia rushwa kama Julius Kambarage Nyerere. Nyerere aliikataa rushwa kwa maneno na vitendo. Kwa maneno na vitendo. Anapokuambia naichukia rushwa, alimaanisha kwamba anaichukia rushwa. Lakini vile vile taifa letu lilikuwa na bahati ya pekee ya kupata mtu aliyepinga kwa maneno na kwa vitendo matumizi mabaya ya madaraka. Kosa kubwa ambalo viongozi wengi tunafanya ni kutumia vibaya imani tunayopata kutoka kwa wananchi wetu. Ukiaminiwa na wananchi, maanake wanakutarajia utumie madaraka waliokupa kwa maslahi ya wananchi, sio kwa maslahi yako.
Kuna wakati niliwahi kuambia kwamba inawezekana kabisa utawala wa Samia ndio mpinga Kristo au ndio chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, ndio mpinga Kristo. Nadhani kwa kulokole ni kutoka kidogo kwa akili, kwa uwezi ukawa una tafakari mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia na uhalisia unaoonekana mitaani. Kimsingi Biblia hii haijawahi kusema mpinga Kristo litakuwa limnyama fulani la ajabu. Biblia ilimaanisha mpinga Kristo atakuwa binadamu atakayepinga wema. Yaani kutenda wema litakuwa kosa moja baya sana kuliko unyang'anyi wa kutumia silaha. Kutenda mema ndio mnyama, yani mwanadamu atakayeinuka na utawala ambao utakuwa na akili ya kiunyama, utawala utakaojipambanua kwamba utapambana kudhibiti ukweli wowote, haki yoyote, na kwamba kufanya wema kokote kitakuwa ni kitendo cha kukabiliwa sawa sawa. Nadhani umemsikiliza na kusomea Biblia ujue Biblia yenyewe ndio ilivyosema, wala haitaji, haina fumbo lolote. Ilionyesha mpinga Kristo au chukizo la uharibifu litadili na vitu gani na gani, nini na nini. Unamwona huyu kijana hapa anasema kwa sasa hivi ni hatari sana kusema ukweli, mpaka yeye anasema kuna mazingira, unaona tu kabisa kuna mazingira, lakini kwa sasa ni hatari sana kusema ukweli. Unaona naye huyu Nchimbi Naye analalamika tu kwamba tulipata bahati kuwa na kiongozi Mwalimu Nyerere. Manake sasa hivi kuanzia mimi na wengine wote sisi hatuwezi kuwa kama Mwalimu Nyerere kwa sababu ni hatari kuwa kama Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere nini? Mtu aliyepinga rushwa, aliyepinga matumizi mabaya ya madaraka. Sisi hatuwezi hayo, hamwezi hayo. Matokeo yake ni kwamba manake nyie kwa kuwa mwezi kutokuwa waongo, kutokuwa wema, matokeo yake nyie kazi yenu ni kukabiliana na kupambana na kila aliye na mbegu ya wema. Sasa nikusomee Biblia uone kwamba mpinga Kristo kwanza alitokeaje, alafu alikuwa akifanya nini. Mara kadhaa nimekwambia ukisoma kuanzia mstari wa 21 wa hii Danieli 11 unaona namna ambavyo huyu aliyesimamisha chukizo la uharibifu alivyotokea, inafanana sana na ilivyotokea kwa Samia. Inasema hivi, ngoja nikuchambulie kwa mapana. Inasema, kisha badala yake atasimama mmoja wa mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa njia ya kujipendekeza. Atatokea mtu astahilie kudharauliwa. Huyu mtu ni kwa mfano wote tunakubali mwanamke haikudhaniwa anaweza kuja kuwa rais kwenye nchi kama Tanzania. Astahilie kudharauliwa, naye ataupata ufalme kwa njia ya kujipendekeza. Yani atapenya penya tu hivyo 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 hivyo, sio atakuwa na sifa. Sasa sijui kama hayo unaweza ukawa unayaonaje. Ukifuata hii mistari inayofuata hapa inazungumza habari, ngoja nikusomee kwa urefu tu. Na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake na kuvunjwa, na mkuu wa magano pia. Na baada ya maagano atatenda kwa hila, maana atapanda naye atakuwa hodari pamoja na watu wachache, watu wadogo atakuwa hodari na kikundi kadogo ka watu. Nitasoma kukabiliana na wema, nitasoma kukabiliana na watu wema kwa namna ambavyo kwenye nchi yetu kwa sasa ndio kazi kubwa ya vyombo vya ulinzi, mahakama, karibu zinakabiliana na kila wema, kila mwenye mbegu ya wema. Kama zikabiliana na wabaya, basi mbuzi wa kafara fulani tu, aliyeiba kuku, aliyeiba, aliyepora, pengine alitumia nini sijui nini, huyo ndo mnyang'anyi wa kutumia silaha, huyo ndo muuaji. Lakini wale wauaji kabisa wanaua maelfu ya watu, au wako salama. Wale wanaoiba mabilioni, niliona katuni moja imemshika mtu aliyeiba kuku, inasema ungeiba mabilioni serikalini usingekuwa na tatizo hili. Tatizo lako unaiba huku mtaani. Kwa unaona ni namna ambazo zikimpata mtu ambaye anapinga mabaya kama mimi hivi, ndo unakuta kila askari anakimbia huko, askari magereza ananesa na kunesa, askari polisi ananesa na kunesa, utaenda kwa mahakamani, kila mmoja, wakili wa serikali, mwendesha mashtaka, wote wananesa, wote wanafurahisha, tuko kazini yani kazi ya kudhibiti kila jema ndio kazi kubwa inayofanya karibia na vyombo vyote vya usalama, vyote vya uchunguzi, vyote vya kutafsiri. Yani ni wakati mimi nisema sasa nisome haya, fananisha na mpinga Kristo alivyotabiriwa, chukizo la uharibifu lilivyotabiriwa. Ngoja nikusomee hapa. Na baada ya maagano atatenda kwa hila, maana atapanda yeye atakuwa hodari na watu wachache. 24 Wakati wa amani atapangia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati ya mawindo mateka na mali, atatawanya mateka na mali, naam, atatunga hila zake juu ya kila ngome hata wakati ulioamuliwa. Yani ngome yoyote, namna yoyote, iwe bunge, iwe mahakama, iwe jeshi, iwe chama cha siasa, zitatungwa hila Ndio hiyo unaona hawa Chadema inaonekana walifungiwa, inaonekana wamefunguliwa baada ya wao wenyewe wanaona sasa tumeshapata cheo, tuache sasa waanze kupiga kelele. Unaona makanisa kama la kwangu mimi, makanisa ya Gwajima yalifungwa, watu walipigwa. Kwa nini? Ilikuwa inaonekana ni ngome za kupinga mabaya, kwa zinatungwa hila. Kina sisi wengine, mimi nilifungwa kanisa langu na mke wangu na watu wa kanisani wakakamatwa, wakawekwa lock up, wakakaa humo siku kadhaa kwa baridi kali na mateso. Kwa nini? Kwa nini mnasali nyumbani? Kwa nini? Nini tu, lakini ukiangalia kwa ndani ni hila imewekwa humo. Kwa sababu kwa nini mnajishughulisha na wema? 25. Na atachochea nguvu zake na nirukie ngapi? Nirukie ngapi? Nirukie ngapi? 26. Naam, na walao, acha nisome 25 yote. Na atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa, na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hatasimama, maana watatunga hila juu yake. Naam, walao sehemu ya chakula chake huyo mfalme wa kusini watamwangamiza, na jeshi lake litagharikishwa, na wengi wataanguka wameuawa. Sasa hapa kwenye mfalme wa kusini na kufanya vita, hiyo ndo ambayo walokola waelewe. Najua ni vita hivi vya Urusi na Ukraine, Marekani na Iran. Vita ni juu ya akili. Mpaka ufalme fulani, mfalme fulani tuliye naye Tanzania, tuliyekuwa naye, pengine nitaje kwa mfano Magufuli, mpaka kifo kile kinatokea vile, inawezekana kabisa kulikuwa na vita fulani ya siku nyingi kati ya ngome na ngome, na inawezekana ndio andiko hili nasema, mimi nafichua jambo kubwa sana, lakini la Biblia, inawezekana ndio andiko hili linasema kwamba walao chakula mezani pake watamwangamiza huyo mfalme, ili huyo aliyeupata ufalme, anayeutaka ufalme kwa njia ya kujipendekeza, ndo afanye sasa madudu yake sasa, ambayo yaangalie madudu haya yanayosoma hapa kwenye Biblia, alafu angalia kile kinachoendelea kwenye nchi ambayo sasa inaonekana njia pekee ya kusurvive ni kuwa chawa, njia pekee ya kusurvive ni kushiriki uuaji, ni kuwa ndani ya chama cha mashetani, ni kusifia visivyotakiwa kusifia. Angalia, na kwamba ni hatari sana kutenda mema, ni hatari sana. Mtakuja kukumbuka mstari wa 32, nianzie 31. Anasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu, na wenye silaha watakuwa upande wake, nao watapatia unajisi patakatifu, nao watasimamisha chukizo la uharibifu. Watakuwa wenye silaha, polisi, majeshi yatakuwa upande wake, nayo yatapatia unajisi patakatifu. Yani kila panapoweza kutajwa neno la Mungu liwe kwamba ni la kupinga, kwa sababu neno la Mungu ni kupinga mabaya na kuchochea watu kutenda mema, kuwapinga wabaya, kumzuia mbaya, kumwonyesha mbaya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, baya hili usilopenda kutenda usimtendee mwingine. Hapo pametiwa unajisi. Mpaka sasa wahubiri wamegeukia tu mambo ya mapepo yasiyoeleweka, yasiyoeleweka kabisa. Lakini ukweli ni kwamba pametiwa unajisi mahali patakatifu. Sasa hawatakiwa waongee ukweli wa ubaya uliomo kwenye jamii ili wajiponye, ili kikanisa kiendelee kuwepo. Inabidi wawe wanaongea sasa lolote lolote kwa mafumbo mafumbo, sio nani kafanya ubaya gani, anastahili kupata malipo gani. Kwa nadra kanisa Katoliki ndo wanajitahidi kwa kiasi, wanajitahidi kwa kiasi. Unaweza ukasikia na andiko inasomwa, umeua ili utamalaki. Unaona kuna mahali utaona kesho kesho pale na pale, walau watatu watano saba wanaongea ubaya, wengine wote hawa wanaona neno la Mungu sio kuzungumzia ubaya unaoonekana kutendwa na wenye nguvu. Sasa sikiliza, sikiliza 32.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu, watakuwepo. Chukizo la uharibifu likisimamishwa, mjuao Mungu watakuwepo. Ila na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi, na kwa kutekwa nyara siku nyingi, kwa kufungwa, kwa upanga watauawa, kwa bunduki, kwa silaha na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Sijajua, lakini kuna siku naweza mkaja kunielewa. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi ya wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja. Kuwafanya weupe ni kwa namna gani? Ni namna hii tunayopiga kelele, tunayosema tumefinywa, tumeteswa, mtoto wa pekee ameuawa, watoto wa karibu wameuawa, ndugu wa karibu wameuawa, tumefungwa magerezani, tumepigizwa kwenye mili, lakini wenye hekima tupo bado tunasema dunia, nchi inaweza ikawa salama kama kuongea ukweli ndio utakuwa mtindo wa maisha, kutenda wema, haki ndio utakuwa mtindo bora wa maisha. Tunajaribu kusema mpaka wanainuka watu, wanajaribu wagusie kidogo kuhusiana na haki na umuhimu na thamani ya haki. Mstari wa 36, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Mpaka ghadhabu itakapotimia. Hivi tunaweza kuvihusisha pengine na kakisasi fulani, aidha kakidini au kakiukanda, ambako kanakuwa kwamba okay, mlitutesa sisi hivi sasa awamu hii hamchomoke, tunaua kila aliye na chembe ya haki au ambaye anaweza akawakilisha akazungumza kwa niaba ya wanaolia, wanaoumia, hatoboi mpaka ghadhabu itakapotimia. Wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeye atamaniwaye na mwanamke, wala hata mjali Mungu awaye yeyote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Mungu sio hewa unayojua, hatajali lugha yoyote ya mtu yoyote itakayokuwa inataka mambo yaendeshwe kwa haki na kwa uwazi. Hatajali. Mungu ni haki, ni uwazi, ni ukweli. Ndo Mungu, ndo kinachounda Mungu. Mtu akifanya vizuri kwa namna isiyo na madhara, watu wanasema Mungu amejiinua, Mungu ameonekana. Mtu akiharibu, akiua watu, ajali kavunja vunja watu, jambo fulani likiharibika, watu wanajua, wanasema shetani kajiinua hapa. Ni matendo mema yanafanya watu wajue huyu ni Mungu, ni matendo mabaya yanafanya watu wajue huyu ni shetani. Kwa hata mjali Mungu awaye yote, hatajali namna yoyote ya wema itakayokuwa ikitokea kwa mtu yoyote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamheshimu kwa dhahabu na kwa fedha na vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Dhahabu ziko wapi? Zilishafanya nini? Mliuza ili mfanye nini? Zilishafanya nini? Na kwa vitu vya thamani. 39 mwisho. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Na ile ndio kwambia hakuna mahakama, hakuna polisi, hakuna makanisa yenye nguvu, hakuna chama chenye nguvu ambacho vita survive kwa urahisi. Hakuna. Hakuna. Pengine akifanikisha mambo yake, hey, Chadema semeni nipo. Semeni nipo, semeni napo watakaposema sijui huko huko, inawezekana watakuwa wanachezea virungu huku na kule. Na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu. Machawa, niliona katuni moja, chawa yuko kwenye gari fulani la wazi, alafu profesa yuko kwenye bajaji anamchungulia chawa, ana mziki mzito, Na bunda la pesa, mpaka profesa anaona hapa dawa yake na mimi ni kuwa chawa tu, nje na hapo nitabaki kwenye bajaji. Machawa wana vitambi, machawa wana vijitu fulani vimeoteana huku, machawa wananenepa, machawa wanakula, machawa wanapata ubunge, machawa wanapata uwaziri, machawa yani uchawa, kusifia uharibifu, kusifia mabaya yanayofanywa na mtu ndo njia pekee ya kukubalika na kula kwa mlija. Mimi kuleta habari yamenikuta, niko tayari lolote itakalonikuta, sijuti. Hata hivyo, inawezekana kama ilivyotabiriwa uwepo wa chukizo la uharibifu, tulitabiriwa hata akina sisi ambao tutakuwa waaminifu hata kufa. Nimalizie hapo. Na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, wala naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Ataigawa nchi kwa rushwa. Karibu kila pesa itakayokuwa inapatikana itakuwa inafanya kazi ya kumnunua huyu, ya kumnunua huyu, ya kumlazimisha huyu akili hivi, ya kumtesa huyu, ya kumlipa huyu, aenda akauwe kule, aenda akawinde watu kule. Pesa zitafa, ataigawa nchi kwa rushwa. Yaangalie maandiko hayo, angalia kile kinachofanyika na utawala wa Samia. Anyway, kama sio, nilikuwa nataka tu nikufahamishe kwamba inawezekana kabisa utawala wa Samia ndio chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Asomaye na afahamu. Nachokwambia Mpentekosti, mlokole, msoma Biblia, chukizo la uharibifu liliposimama lilikuwa na yafananayo, yani kulikuwa na kuwakabili watu wema. Popote inapotajwa mnyama, usidhani ni mnyama atatokea mahali. Popote inapotajwa mnyama, inatajwa akili ya binadamu atakayefanya mambo kwa namna ambayo ni wanyama tu wanaweza kufanya hivyo. Lakini kama unasubiri limnyama fulani litatokea mahali, sijui lile wanaloonyesha kwenye Olympic sijui nini, endelea ni kusubiri. Nitaka kuona hicho, ila nisema kwenye utawala wa Samia watu wema watapata cha moto ever before. Nadhani mnaona sasa, karibu kila anayeweza hata kusoma gazeti anasoma kilichoandikwa, unakamatwa. Kwani unasoma? Akina sisi tumeminywa, tumebinywa, tumepigizwa. Maelfu wameuawa. Sasa unafahamu chukizo na limnyama sijui litakuwa la aina gani? Anyway bwana, asanteni kwa kunisikiliza.